Kwa ubora zaidi kuliko mimi. Kama katika eneo la mifugo kwa mfano, ili kwa mabenki, taasisi za fedha, ili eneo swala la kuhamahama kwa wafugaji ni changamoto katika kuweza kukopesheka, na tunatajwa kama Tanzania ndio ni nchi ya pili kwa Afrika kwa wingi wa mifugo. Ni kwa nini taasisi za fedha hazisaidii basi operations za serikali kama ile ya kuhamishia wakulima kule Msomero, ili kwa mfano ufugaji kuepusha, kupunguza kadhia ya uhamaji, yaani badala ya kuiangalia katika muktadha wa mazingira tu, kumbe hata katika msingi wa kukopesheka wafugaji ni shida vile vile. Kwa nini tusichagize vile vile msaada katika maeneo kwa wafugaji? Pengine tutaboresha, tutafanya ufugaji wetu kuwa wa maana zaidi na wenye tija kuliko ilivyo sasa. Tuanze na NBC.
Nashukuru sana na labda na mimi nichukue nafasi hii kurespond kwenye baadhi ya maswali alafu nitarudi kwenye hilo ambalo umeliuliza vile vile.
Naam.
Ni kweli kama walivyozungumza wenzangu kwamba kwenye sekta ya mifugo na uvuvi bado kumekuwa na changamoto kidogo kwa taasisi za fedha kuhakikisha kwamba tunawafikia wengi zaidi ukilinganisha na kwenye mazao ya kilimo. Lakini vile vile tukumbuke hapo nyuma kwamba labda tukakumbushana hapo nyuma pia hapa kwenye kilimo ambao tunaona sasa hivi kuna maendeleo makubwa kwa kweli, benki zimekwenda, ni baada ya wadau kukaa na kuona jinsi gani kuja na mifumo ambayo inaweza ikawafikia wakulima kirahisi. Mifumo kwa maana ya kwamba ukiangalia sasa hivi kuna labda unakuta kuna mnunuzi yupo, kuna watu wa maghala wapo, wakulima wapo, benki zipo. Kwa hiyo unakuta wakulima sasa hivi mifumo iliyoko inawawezesha moja kwa moja kwenda kwenye kuongeza uzalishaji na mabenki kupata confidence kwamba sekta hizi sasa tunaweza tukazifikia. Niwape mathalan sasa hivi kwako wakulima wanafanya contract farming, kilimo cha mkataba. Sasa kama mkulima ana mkataba, benki yupo, watu wa maghala wapo, wana warehouse ile operating system ipo, na nyinyi benki mna uhakika kwamba huyu mtu akivuna, analima, atavuna kupitia chama chake cha msingi, atapeleka kwenye ghala na benki alomkopesha na uhakika mwisho wa siku wa kuweza kupata fedha. Hiyo ni mifumo ambayo huko nyuma haikuwepo. Hapa katikati serikali imefanya kazi kubwa kushirikiana na taasisi za fedha kuwa na mifumo hiyo ambayo kwa kweli imesaidia benki kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi. Kwa hiyo hata kwenye upande huu wa mifugo na uvuvi inawezekana sisi kama mabenki na wadau na wizara labda tukakaa tukaangalia ni mifumo ipi bora ambayo inaweza kutusaidia sisi tukaweza kuwafikia hawa wavuvi pamoja na hawa wafugaji, kuongeza pale tulipofanya kidogo, kuongeza zaidi. Mfano mimi naangalia kuna wateja fulani ambao kwa sababu kwenye unit yangu kuna wengine nawawezesha labda wanaokopa mikopo midogo midogo. Wako ambao nakumbuka kwenye mkoa mmoja wako ambao wana supply labda samaki kwenye viwanda. Yaani anakuambia, anakuletea na benki statement yake, bwana mimi kila mwezi napeleka kiwango fulani cha samaki kwenye kiwanda X. Sasa mimi nikajiuliza kwamba je, tukienda kwa mifumo hiyo, mvuvi sasa wanakuwa na mifumo yao kama walivyonao wakulima, wakaanza kuuza samaki badala ya kwenda kuuza tu, labda kuna mchakataji yuko sehemu fulani. Kwa hiyo wakivua kuna center ya kwenda kuna mnunuzi yuko sehemu fulani. Na uhakika hata mabenki pia sasa yatapata confidence kwamba kumbe tukimfinance mvuvi apate zana bora za kwenda kuvua kwa tija zaidi, ana sehemu ya kwenda kuuza, na yule akiuza pale benki na uhakika kupata fedha. Kwa mimi na uhakika kwenye maeneo haya ambayo ndugu wanahabari ambao tujafikia kama benki, na uhakika kwa kukaa kwetu sisi tukachakata hili linaweza likatusaidia tukaongeza penetration kwenye eneo hilo la ufugaji na uvuvi. Lakini nizungumzie kidogo pia hapo umezungumza kwenye ufugo. Kuna changamoto nyingi. Mfano alizungumza mwenzangu mwanzoni labda kwenye mfano kwenye mifugo. Ukiangalia sasa hivi ni changamoto kugundua kwamba ile mifugo ambayo nimeiwezesha ikanenepeshwa imehamishwa kutoka point A kwenda point B. We benki utajuaje kwamba ile mifugo bado iko sehemu fulani? Labda tunataka kuja kukaa labda kufikiri should we come, labda tuje na biometric registration ya mifugo kama nchi nyingine labda zinafanya kuweza kuidentify, au labda tuje tufanye zero grazing kama zinavyofanya maeneo mengine, labda tuwaambie fuga eneo fulani, wafugaji watakuwa katika eneo hili, mifugo haitaruhusiwa kutoka kwenye eneo hilo kama wanaofanya mfumo wa stakabadhi kwenye maghala, lakini wao wakapoa plot au eneo la kufugia, na lile eneo huwezi kutoka bila kupata kibali. Kwa hiyo ni mifumo ambayo na uhakika tukikaa kama wadau tunaweza tukaja kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza kuzifikia sekta hizi, na mimi naamini zinawezekana. Mimi jingine ambalo nataka nizungumzie ni kwenye swala zima la elimu, na mimi nishukuru kwenye sauti na wanahabari hapa, Nafikiri sasa itakuwa ni forum nzuri pia ya kupeleka elimu zaidi sana kwa wakulima. Ukiangalia sasa hivi kwa mujibu wa Finscope survey ya 2023, asilimia 67 wa Tanzania wanakopa kwenye familia zao, hawaendi benki. Ukienda asilimia 67 wanakopa kwenye familia, asilimia 17 wanakopa kwenye vikundi hivi, SACCOS na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiangalia wengine wanakopa kwenye mitandao, wengine wanakopa asili. Ukiangalia kwenye mabenki ni asilimia 3. Yamkini wakati mwingine watu hawajafikiwa na taarifa labda, je, kule kwenye mabenki kwenye kilimo ni kitu gani ambao wakulima wanaweza kupata? Inawezekana sisi mabenki tunazo, labda wakulima kule hawajazipata hizi taarifa vizuri. Kwa hizi ni forum ambazo nafikiri zitatusaidia sasa kupeleka elimu kwa wakulima, wafugaji kwamba jamani, kule kwenye mabenki kuna kitu hichi ambacho tunaweza kupata. Kwa sababu mtu anapokuja kwetu pia kukopa, sio kwamba tunakuja tu tunamkopesha. Kazi yetu kubwa tulionao kama mabenki vile vile ni pamoja na kumpa mkulima elimu. Huyu anayekuja kumfundisha, wako wakulima, mimi na uhakika alikuja, unaona kabisa huyu mtu ana idea ya biashara, ana kiu ya kukuza kilimo chake, na huyu mtu anataka kupiga hatua pale alipo sasa hivi. Kwa hiyo tunamuelimisha, na wengine tu wamegraduate kutoka wakulima wadogo wamekuwa wakulima wakubwa. Kwa hiyo tuna kazi sisi ya kuwapa elimu ya kifedha, lakini kama waandishi wa habari tuna kazi ya kuwapelekea taarifa ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye taasisi za kifedha. Nimalizie, mimi nimebahatika, kwa sababu dada yangu Salome alizungumza kwamba hivi kweli mimi sijafanya utafiti, lakini mimi napita kwa wakulima. Miaka yangu yote mingi ambayo nimefanya kazi na wakulima. Nikiangalia kwa wakulima, mimi kwangu naona kuna mabadiliko ya zile fedha ambazo tunawapatia. Mimi nikienda kijijini zamani, maeneo ambayo nimepita mengi, ulikuwa ukienda kule wakulima walikuwa hawana nyumba, wana nyumba za nyasi wengine. Sasa ukipita leo ukakuta mkulima amejenga nyumba yenye bati ya kigae au anaita msauzi, si maendeleo hayo? Ukienda pia wakulima, kama mmeenda vijijini, zamani ilikuwa vyombo vya usafiri mpaka wasubiri gari inaondoka asubuhi inarudi jioni. Lakini sasa hivi tukipita huko kwenda kwa tunawatembelea, unapishana bodaboda kila mahali na bajaji. Kwa hiyo tunaona, mimi nikiangalia kwa mkulima mmoja mmoja naona kuna mabadiliko. Lakini vile vile naangalia sasa hivi akiba ambayo mkulima baada ya kuwa ameuza mazao yake, kile ambacho mkulima anabakiza kwenye akaunti yake, ukilinganisha na kule nyuma tulikuwa tukiwapa fedha, akishakuja kulipwa fedha zake, akija benki anakwambia naomba zote, nipe zangu zote, nifanyaje? Baada ya muda fulani unakuta fedha ametumia amemaliza. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, kwa kweli tunaona kwa elimu ambayo tunatoa kama mabenki, lakini vile vile kwa mkulima mmoja mmoja tunaanza kuona mabadiliko yanatokea, kwa sababu tunaona maendeleo ya kwake mmoja mmoja, lakini pia na maendeleo wanaweza wakachangia hata kwenye mambo ya zahanati, shule na kadhalika kule kwenye maeneo ambayo wakulima walipo. Mwisho, kwenye swala zima la changamoto tumepewa na dada yetu wa Amina kwamba mabenki yako mijini na wakulima wako vijijini, na ndugu yangu hapa amezungumza takwimu zinazoonyesha Watanzania kwa nchi yetu wangapi wanashughulika kwenye maeneo haya ya kilimo. Ukiangalia sasa hivi benki zinatumia njia mbalimbali. Amezungumza habari, mwenzangu amezungumza habari ya vikundi, mwingine atazungumza habari labda ya partnership na watu wengine, lakini vile vile kuna hizi alternative channels ambazo kama mabenki tunazitumia. Na ukiangalia sasa hivi mbali ya matawi ambayo tunayo, lakini kama mabenki tumekuwa na hizi hawa mawakala. Na mawakala unaweza kukuta AMCOS yenyewe pale ni wakala wa benki. Kwa hiyo mkulima badala ya kusafiri umbali mkubwa, mkulima anapata huduma za kibenki pale pale alipo kwenye sehemu, kwenye kijiji. Lakini pia tumekuwa na huduma hizi za simu. Mtu ana simu yake, ana hela yake, benki yake yako hapo, anaweza akatoa fedha, anaweza akamhamishia mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona sasa huko tunapokwenda, asilimia kubwa hizi huduma za kifedha sio lazima wakati mwingine upeleke matawi kule. Wakati mwingine tunahitaji kutumia njia mbadala ambazo zinaweza zikawafikia, lakini vile vile zikawaongezea kipato wao kama taasisi. Ukiwa AMCOS wakala wa benki, umechukua labda wakala wa benki ya NBC, maana yake mwisho wa siku tutakulipa commission kwa kuwa wakala. Kwa hiyo unajiongezea kipato, lakini at the same time unasogeza huduma karibu na wakulima pale walipo. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana Raymond, kwa kweli muda wetu ulikuwa tumalize saa 7, mwishoni tukaongeza saa 1 nzima, tukaenda saa 8, tumezidi dakika 2. Tuna ndugu zetu wawili wa NBC, no, sorry, wa NMB, Isaac Msasu na wa CRDB Maregesi Shaban ambao katika